Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere Media, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya na uzima. Popote ulipo, ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info or update stories zote za town, unahakikisha wewe hapo unakuwa wa kwanza kuzipata hizi story. Na unazipataje? Make sure umesubscribe, umelike na umeshare video zetu. Lakini jambo la msingi ni kuhakikisha pia unashusha comment yako kwenye comment section hapo kwa mada ambayo tunakuwa tumekuletea mezani, na hapo mambo yanakwenda barabara. Hakimu ama jaji wa kwanza ni mimi Mr. Pimbi, na wewe ni wa pili kwa kuhakikisha unatoa comment yako hapo chini. Moja kwa moja katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii, meza ambayo huwa inatuletea sekeseke kibao na meza ambayo huwa inatusababisha sisi tunajadili mambo mbalimbali ambayo yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Leo katika meza yetu ni harusi ya Juma Jux ambaye anamuoa Priscilla. Ndoa ilifanyika kule nchini Nigeria na leo inafanyika sherehe ambayo wameandaa upande wa kwa mume ambao ni upande wa Juma Jux. Moja ya vituko ambavyo vipo katika ndoa ama sherehe ya harusi ya huyu Priscilla pamoja na Juma Jux ni pamoja na huyo jamaa ambaye nimekuwekea pembeni hapo, ambaye amevaa kama kinyago, sura yake hataki ijulikane ni nani. Wapo wanaosema kwamba huyu ni Mziwanda, kwamba ni Chris Mziwanda, lakini wapo ambao wanasema huyu ni mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga ambaye ameamua kuingia kwa staili yake ama kwa aina yake. Mimi sijui kwamba ni Diamond Platnumz ama ni nani, lakini unaweza pia kama umepitia mitandao mbalimbali ya kijamii ama kama umepata fursa, angalia hapo katika video niliyokuwekea uweze kutambua huyu ni nani, na usifanye chochote, nenda kwenye comment section hapo niambie ni nani, ni Chris Mziwanda kama ambavyo watu wanamdhania ama ni Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga kama ambavyo wanamdhania. Priscilla pamoja na Juma Jux wenyewe tunajua namna walivyotokea, kwa hawezi kuwa Jux. Kwa hivyo ambavyo amejificha sura, ni mtu aliyejificha sura. Mimi na wewe hatumfahamu, lakini wapo wanaosema kwamba ni Diamond Platnumz. Kitu cha pekee ambacho kimesababisha mimi nije tujadiliane hapa ni namna ambavyo kiukweli lazima tuweke wazi na lazima tuseme kwamba moja ya vitu ambavyo Jux amefanikiwa na moja ya mafanikio makubwa ambayo Jux hatoacha kuelezea na kusimulia katika maisha yake yote ni pamoja na ukaribu wake na Diamond Platnumz. Kuna faida nyingi sana ambazo Jux anazipata, lakini pia faida za Jux kuingia katika mahusiano na mwanadada huyu kutoka katika nchi ya Nigeria ni nyingi sana. Mojawapo ni pamoja na nyimbo za Jux kufanya vizuri na kupokelewa kwa mapokezi makubwa sana, na kabla akiwa kule kule nchini Nigeria, kabla ya kuja Tanzania, aliweza kunyakua tuzo kubwa tu ambazo zilifanyika kule nchini Nigeria. Lakini pia muziki wa Jux umeweza kufanya vizuri, na moja ya nyimbo ya Jux ya mwisho kabisa imeweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa sana nchini Nigeria na ilikuwa trending namba 1 nchini Nigeria. Hizi ni faida ambazo Jux anazipata kutoka katika mahusiano yake na huyu mwanadada Priscilla. Lakini pia ndoa ya kule wanamuziki wengi wakubwa waliweza kuatendi, wakiwepo wakina P Square, wakina Davido, wakina Wizkid na wanamuziki wengine na watu mashuhuri mbalimbali wanaopatikana katika nchi ya Nigeria, na hatimaye kuifanya shughuli hii kuwa kubwa. Lakini ambaye alizua gumzo kule alikuwa Diamond Platnumz ambaye aligawa fedha kweli kweli kwa fujo, askari na nini, na mwisho wa siku Diamond Platnumz ikaonekana kwamba ametia fola na story ikawa inazungumzwa kwamba Diamond Platnumz ameifunika harusi hiyo, lakini vile vilikuwa ni vibwagizo katika harusi. Lakini story nyingine ambayo ilichukua kasi ni namna ambavyo wakina Diamond na kina Jux, namna ambavyo walivaa kulingana na kacha ya kule na watu wakaanza kuwakosoa, lakini to me naona walikuwa wako sahihi. Kitu kingine ambacho kimenivutia hapo ni namna ambavyo Priscilla mwenyewe mke wa Jux, I don't know kama nimemtaja vizuri, mke wa Jux pamoja na Jux, namna ambavyo wameapia katika hii harusi yao. Na let me tell you, Kuna watu mbalimbali mashuhuri kutoka nchini Tanzania ambao wameweza kuattend katika harusi hii, na mimi nitakachokifanya nitakuwa nakupa updates, na labda nikwambie kitu kimoja, kesho tutapata uchambuzi yakinifu juu ya harusi hii ambayo inaendelea ya Priscilla pamoja na Juma Jux, ambayo kiukweli mimi niseme, to be honest, ukinitajia harusi kubwa zilizofanyika kwa ukubwa na mapokezi makubwa na kwenda viral nchini Tanzania au Afrika Mashariki, kwangu mimi Mr. Pimbi, wewe sijui utanitajia ni harusi gani. Kwangu mimi ya Jux pamoja na Priscilla ni number one wedding kwa kutrend na kufanya vizuri na watu kuhudhuria kwa wingi, mastaa wakubwa. Lakini issue sio mastaa wakubwa, issue ni namna ambavyo harusi hii ime take over na kuwa ya mfano kuliko harusi zingine. Sisemi harusi zingine ni mbaya au sisemi harusi zingine kwamba hazijapendeza au hazivutii. No, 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 no. Zinavutia na zinapendeza, lakini harusi hii imekuwa ni bora zaidi, na hii ni kutokana na namna ambavyo Jux amejipanga, lakini namna ambavyo mwanadada Priscilla alivyojipanga. Maneno anasemwa mengi sana wakati Jux anaachwa na Vanessa, na Vanessa anampata yule bwana wake Marekani. Kila mtu kuna namna ambavyo alizungumza, Jux ameachwa na nini, kule Vanessa amezaliwa na nini na vitu, mambo yalikuwa ni mengi, lakini to be honest, Juma Jux amekuja kufunika trending ya Vanessa ambaye ni ex wake pamoja na ule Marekani, imekuja kufunikwa na Juma Jux, imefanya vizuri sana, na hivyo ndivyo ambavyo binafsi nimeona kwa mawazo yangu na kwa maoni yangu naona kama harusi imefanya vizuri na imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Kitendawili, tega, tegua na mimi nitegue. Mimi sijui na siwezi kutegua. Wewe kwa nafasi yako unayo nafasi pia ya kutegua. Huyu aliyejificha anaonekana katika video ni nani? Anahusikaje? Mimi binafsi simuelewi Mr. Pimbi. Nimeshindwa kumuelewa. Kuna namna nakubaliana na watu wanaosema kwamba ni Chris Mziwanda, lakini kuna namna ambavyo nakubaliana na watu wanaosema kwamba ni Diamond Platnumz. Wewe binafsi unaona huyu ni nani? Huyu ni kama naye anataka ku take over, anataka kuwa kulimiliki tukio la harusi la Juma Jux na yeye kuonekana ama kuzungumziwa zaidi. Na kama umepitia nafasi, kama umepata nafasi ya kupitia kwenye mitandao ya kijamii, video hii ndo video ambayo ina trend sana, ukiachana na video ambayo nimekuwekea pia ya Priscilla pamoja na Jux ambayo inaonekana hapo katika screen yako. Video hii ya huyu jamaa ndo ambayo ina trend zaidi. Sijui ni Chris Mziwanda au sijui ni Diamond Platnumz, sijui ni nani, lakini wewe kwa nafasi yako unaweza ukaniambia huyu ni nani, na kwa macho yako unafikiri huyu ni nani, na unafikiri huyu ni mtu gani? Hayo ni maoni yangu, na wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho watu wengi wanakisema, na kutokana na picha inayoonekana unadhani huyu ni nani? Niambie katika upande wa comment section. Mimi ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Until next time, see you next time. Ciao.